Rudia tena, sema naam, nimekubali kumuoa Husna Mtoro Saburi kwa idhini yako, kwa mahari mlokubaliana. Nachukua ahadi utakwenda kuishi naye kwa wema, kwa taratibu alizozipanga Mwenyezi Mungu. Bwana Hamadi Salumu Rashid Kalabeki, kwa mamlaka nilionayo Mtoro Saburi kwa idhini yake na kwa mahari mlokubaliana. Je, hili umelikubali? Sema naam. Nimemuoa Husna Mtoro Saburi kwa idhini yake kwa mahari mlokubaliana. Hamadi Salum Rashid Kalabeki, nimekuozesha Husna Mtoro. Sema naam. Nimemuoa Husna Mtoro. Al-Fatiha.
Yala ndugu zangu katika imani, tulikuwa kwenye utulivu katika jambo ambalo nadhani jambo ambalo limetukusanya, tumepita vizuri mpaka hivi sasa, sote tuseme inshallah. Ni jambo ambalo ni jambo la kheri, ni jambo tukufu sana. Shekhe alivyotusomea hutuba ile moja kwa moja, ile hutuba ilikuwa inatugusa sote kwa pamoja, tulihudhuria katika ndoa hii. Kwa hiyo mimi nimesimama, nilikuwa natuliza tu kikao na nini, lakini nitamuomba Sheikh Yala na yeye aweze kwanza, kwa sababu yuko katika eneo lake, kwanza asimame katika eneo lake.
Mimi niseme tena, mimi niseme tena, nishasema sana.
Inshallah tusikilizane. Jambo lililofanyika ni jambo la kisheria. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni katika alama za kumtambua, za kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala uwezo aliokuwa nao pale alipotumbia wake. Bwana mkubwa huyu tayari kwa kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema pale mtu atakapofikia umri wa kuoa ni aoe. Na pia dada yetu kule arizike kabisa kwa wazazi wake. Kwa hiyo huyu bwana ameangalia katika sheria Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametekeleza jambo hili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum.